Matumaini yangu kwamba mzima wa afya, mpendwa msikilizaji. Karibu basi kuifuata kipindi chako Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi kutoka shirika la Benevolencija ambacho kinakujia kila wiki na kinazungumzia kuhusu kuishi pamoja na kuhusu utatuaji wa mizozo katika nchi za maziwa makuu. Leo katika kipindi hiki tutagusia mada nipi inayosema namna gani tunavyoweza kuishi kwa amani kati ya utambulisho tofauti huku tukisahau yaliyopita.
Mpendwa msikilizaji, katika kipindi Kumbuka Kesho ambao tunatoka kusikiliza pamoja na wewe, Margarita aliandaa mkutano pamoja na wanamemba wa ofisi yake Kamanda Kalashi na Mwele ili kuzungumzia kuhusu hali ya vikundi vya wapiganaji waliojiuzulu na wanapatikana kwa muda huu pa Bugo Sud. Kalashi uzani kwamba kuwepo kwa kundi hizi katika mtaa ya Bugo Sud haikubaliwe na raia, na anadhani kwamba ni ya muhimu kuwaweka katika eneo inayokuwa mbali na pia inayolindwa. Margarita anaonekana kuelewa mashaka ama doute ya raia inayoishi na magonjwa ya kiu ama traumatisme psychique inayotokana na hali ya vita iliyoendeshwa na hodari, na kuishi pamoja na vikundi hivyo vilivyojiuzulu visivyorudishwa katika maisha ya kawaida ama maisha ya kiraia vinakuwa chanjo ya usalama mdogo kwa wakaaji. Ila walielewa kwamba Mwele hakubali wazo la kuwaweka vikundi hivi mbali, na hatuwazi kwa nini hata kupenda vikundi vya waasi waliojiuzulu kubaki pa Bugo Sud.
Simulizi hii inatuonyesha hasa taswira ama reflet ya yale tunayopitia. Kukaribisha watu kama baadhi ya wanamgambo hawa wanaotoka kwingine, hao wanaodaiwa kuwa wasemeur de trouble katika jamii zetu huleta matatizo. Kwa bahati mbaya, hadisi hii wakati mwingine husababisha hali ya hofu na wasiwasi kufuatia vurugu kubwa ambayo tumepitia hapo awali na watu hawa. Yote hii itakuwa na matokeo ya kisaikolojia pia ya kibinafsi. Maswali mengi yatashughulikiwa katika makala hili la Maoni Yako. Usisite kujibu kwa kutuma maoni yako kwa
Plus 243 99 90 91 101, plus 243 99 90 91 101.
Pia unaweza kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika maoni yako. Gilen Kavira kutoka jiji la Goma na Micolet Salima kutoka mji wa Bukavu tunawasilisha makala hili kwako kama kawaida.
Mpendwa msikilizaji, tulikutana na wakaaji wa moja wa Nyabibwe jimboni Kivu Kusini na wale wa Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini ili tujue kwa nini wanaotoka katika jamii ingine wanachukuliwa kama watu wanaokuwa sababu ya usalama mdogo. Tuwasikilize hawa.
Bo, ile mashtaka inaweza tokea, lakini ni kuanja kujua nini liacha mkimbizi anakimbia ama mgeni anafika fasi fulani. Saa zingine ile sécurité inaweza letewa na wageni kome nao, haiko kusema wote njo wanaleta insécurité. Mamwa waezi weza généraliser kusema wote wanaleta insécurité juu naye iko muhali ya ukimbizi kome nasie kesho tunaenea kimbia nasie watatuconsidérer que tunaleta insécurité fasi ingine. Ya kwanza kukwe upendo ya kupokea watu na service ya sécurité nayo ijue gisi kunaweza kuwa wenye wanakuwa na mauvaise volonté wanakia leta insécurité.
Tutasema kama tunawezi wazia mwengine kulingana na jinsi iko ni wakati wamekuya mchanganiko, huyu ni kabila ingine na huyu ni kabila ingine na huyu na sasa wanafika mgini, ni sherti se wenye tuko pale mgini tutaanja wachunguza chunguza kuangalia huyu ni wapi na huyu ni wapi, na jinsi watakuwa wiko nasema wanazungumuza habari zenye walitosha kule zinawezi tupermettre, tunasema wana hawa watu wanawezi kuya wanakia na insécurité kulingana na jinsi viko ajikomporte mu maparole.
Saa zingine batu banaishi mwa ile hali ya zamani ya kubaguana na banajua no hii communauté inakwaka hivi na hivi, alors ile njia ya kuonesha roho mbaya ku wengine kweli.
Kunaweza kuwa madhara fulani ambazo wale wakimbizi wanaweza kufanya au wakutoka fasi zingine, lakini nasie wenye tunakutaniwa mumugine, nasie vilevile tunaweza fanya vitu vyenye haviendeke vizuri. Ile haiwezi acha kusema tutashutumu watu fulani njo wanaleta insécurité ubie hivi na hivi, hapana.
Ndiyo tunawaita wa semeur de trouble kwa sababu saa wanafika mumungini, tunaenda kutanika mambo ya haikukua mungini naanza fanyika. Saa gizi unawezi fanya vitendo vibaya, tunaona wale walikuya, tunaanza jimagine tuna wale wakimbizi juu na ni ukabila tu ndio iko napiganisha wako wa kabila yetu, na tunaenda kukutana bei ya chakula napanda sana juu watu wamekuwa wa mingi mungini, wakiongezeka tuseme 60 personnes kwa kulikuwa 40, tunaenda kutana vitu viko bei sana na mashida zinaenda ziko zinaongezeka juu kila mtu iko na esprit yake na nafaa matendo yake. Tunaenda kukutana vitu ni vya mrefu sana, na njo tunawaita wa semeur de trouble.
Ndiyo, wahami wanakamatiwa kama vile wapandaji wa vurugu, yani semeur de trouble, sababu watu wengi wanawaza kama wahami wamekuja sababu ya mabaya walioyatenda ambapo walikuwa. Naona wakati watu wanakuja mahali tofauti, kabila tofauti, na wakati wanafika kwa leo wengi wanakonsidere kabila moja tofauti na yao kuwa ni wao ni watu wabaya, na sababu ya ile wakati wanafika mumungini wanaanza waona kama ni wao ndio chanzo cha vurugu ndani ya mingini mingi. Asante.
Wasikilizaji wapendwa, watu wachache sana wanasema kwamba watu kutoka jamii zingine mara nyingi ni kama wasemeur de trouble, yani watu ambao wanaleta vurugo ndani ya jamii, hasa zaidi wakati wa ukosefu wa usalama. Lakini wengi wanadhani kuwa ni kwa sababu walikimbia vijiji vyao kwa sababu ya uovu walioifanya, ambayo ni si mara nyingi ukweli, kwa sababu hata ndani ya jamii zetu kuna watu wema na watu wabaya wenye uwezo wa kuatharisha usalama wa mazingira yao. Na bila kuchelewa, twende moja kwa moja hadi Uvira, bado jimbo la Kivu Kusini, kukutana na mwigizaji wa shirika la kiraia Bigodlive Lugambo Sindano. Ni kiongozi wa shirika la raia Force Vive huko Uvira. Anaamini kuwa tabia hii inatokana na kutojua wengine na kuwa na moyo mbaya ambayo huwafanya watu kuwatendea wengine vibaya.
Nitaweza sema chanzo cha hiyo ni kutokuelewa hali yenye iko. Baadhi ya wale wenye kuwazia wengine ni chanzo, kwani sawa vile watu wenye kutoka mahali tofauti, wale tunaita wakimbizi wa ndani na wa nje, wote ni watu, na wakati wanakuya katika jamii tunakuwa na ile obligation ya kuishi pamoja. Kunakuwa wamoja, baadhi ya watu wamoja ni wenye kuwa na chuki, hawajitii fasi ya mwingine. Hakuna mtu anaitika kutoka kwake, lakini akisha toka kwake, yani kunakuwa shida yenye anahofia usalama wake. Lakini tena wakati anafika, kunakuwa baadhi watu wanaonesha kama hawa hawafai.
Bigo Delive, unafikiri inaeleweka raia kuweza kukataa kwa mfano kambi ya hao ambao wametoka katika vikundi vya maguguni, wakataa ya kwamba hapa fasi yetu hatuwezi tukatia kambi ya kuweza kuwapokea watu? Unaona kama inaeleweka?
Haieleweki, kwani wakati wanasema hapa panakuwa kambi, serikali ni yeyo inakuwa ni baba, yani inaonekana hata wale wenye wanakataa hawajui sheria hata ya nchi.
Na unafikiri nini ambayo inaweza sababisha hawa watu wakatae, wafike katika hali ya kusema kwamba hatuhitaji kambi kama na hiyo iwekwe hapa kwetu?
Kunakuwa mahali tofauti kufatana na hali yenye kwa hapa kwetu ya baadhi ya wamoja kupinga wengine kabila kuonekana kama ni Wakongomani. Hiyo ni mojawapo. Kunakuwa wachochezi, hata wafanya siasa, baadhi ya wamoja wanachochea hata katika hizi marezo sosio, unakutana kunakuwa mamesaje zenye zinachochea.
Na hii hali haina madhara zaidi kulingana na hii kukimbiza ile hali ya ushirikiano?
Ina madhara mingi sana juu ule mwenye unakatala naye atakuwa na mwelekeo wake namuna gani atajiempoze, atatafuta naye mambinu namuna gani ya kuishi, wala namuna gani naye atafikia Kukujibia par violence inakuwa ile globalisation.
Hali hii inakuwa na matokeo gani kisaikolojia kwa wale watu ambao wanakuwa wahanga wa hii hali ya kuweza kutupiliwa katika familia?
Katika ile tunasema kipsikolojia, wanakuwa yani tunayua kama ni mukichwa njo muko vitu vyote, mukichwa muko furaha, mukichwa muko amani, mukichwa muko chuki. Na wakati kunakuwa ile mtu kutupiliwa mbali, kufukuzwa, wala kuonekana kama hastahili, wamoja wanafikia kupata hata wazimu, kunakuwa wengine wanapata magonjwa ile wanaita AVC, kunakuwa wengine wanafikiria hata kufa.
Mpendwa msikilizaji, na tumalize kipindi hiki na jimbo la Kivu Kaskazini mjini Goma. Tulikutana na mwanasaikolojia Josue Kishibaganya aliojua na mwandishi wetu Joyce Kasai.
Batu banaweza kuwa na tendance ya vile de par histoire yenye inapitikana mu region yetu. Histoire inapitikana il y a de cela 20 ans à 10 ans, hii décennie mbili zinapita, iko gangréné na maconflit. Ile maconflit identitaire zinatuma batu banakuwa un peu sceptique mukila réaction ya mwingine. Kunakuwa ile peur ya inconnu, ukishakuwa mutu mwenye anakuya mu société mwenye batu aweza identifier, banamwona sa inconnu. Na sasa leo watu wanakuwa najisikia biko un peu banakuwa indifférent, kuna wanakuwa intolérant envers bengine. Ile iko dû juu ya histoire yenye inaweza pitikana mwa hiyo nchi.
Kunakuwa wale wa ex rebelle ambao wanakuwa démobilisés. Unaweza katika jamii wana mérite kukuwa na deuxième chance ya kusema watu wenye wanawapokea katika jamii wa faire confiance kama vile ilikuwa zamani.
Ndiyo, nayo ni ya maana sana, ni ya muhimu kufaire confiance batu, d'autant plus que unaona tukamate hata ma histoire ya ma grande nation sa France na Allemagne, balikuwa ba ennemi juré e bakaitika bacohabiter juu ya maendeleo. Quand on dit, quand on tunawaza kupenda kuévoluer, maendeleo inasema amani. Kwenye kuko amani kuko maendeleo. Na wale watu wa rebelle hatuwezi waacha wabaki wa rebelle, wakiwakia wa rebelle vita itaendelea, amani itakuwa, insécurité itakuwa. C'est-à-dire wakishaitika ile, wakikuwa na ile volonté ya kupenda gisi wanaitika bakwe réinsérer mu communauté, il faut communauté na wapatie ile chance ya pili, parce que tutasema aseme tutawakatala juu inaweza kuwa inégalité sociale njo ilituma nao banaingia mwa ile rébellion, parce que ko kila mtu njo anatafutaka kulomba droit yake à travers les dialogues. Ko bengine kusumulia ni nguvu ya naona kukua brutal njo kufaire justice. Sasa nao kuwa mtu anaweza jikuta mwa ile situation naye quelconque siku nyingine. Sasa kuweza kubannir ile kukuwa tuna recourir ku violence ni kuitika waingi wakuwe wa intégrer communauté yetu, na ile inalingana na volonté ya bonheur. Il faut ikuwe volonté iko réelle, isikui volonté iko tu superficielle, il faut ikuwe ya kweli, parce que mutu mwanadamu iko na ile complexe grégaire ya kupenda sociologiquement, anapenda mutu mwenye anakaribisha kwe na mfanana.
Na unawaza ni role gani basi yenye wamoja na wengine wanaweza kucheza kwa kusema wale ambao waliteuka wakaingia katika marebellion waweze kurudia bajisikie kabisa wamepokelewa katika jamii?
Kunakuwa hiyo wanaita hiyo mécanisme ya justice transitionnelle, c'est-à-dire kukwe kwanza kweli vérité et réconciliation, juu batu waitike kwanza, wale watu waingie wakubali mu société. Itabidi kwanza juu mtu mwenye aliona jamaa yake na kufa wale wa rebelle waliua jamaa yake, kisha naona wale wanaanza ishi tu normalement mu société na wiko intégré na applaudi na communauté, inaweza wasirikisha. Ndio maana inaweza kuwa établi kwa mapart ya responsabilité. À travers ile mapart ya responsabilité, communauté kiona kwa kulikuwa kwanza ile justice, wale watu walireconnaître maerreurs zabo, wanakubali na wanaitika sasa kuweza kuchanger.
Msikilizaji mpendwa, ni hapo ndipo tunahitimisha makala yetu Maoni Yako. Nakumbusha kwamba tulizungumzia kuhusu jinsi tunavyoweza kuishi kwa amani kati ya utambulisho tofauti, huku tukisahau kabisa yale yaliweza kupita. Tunakushukuru kuona uliweza kututegea sikio.
Wachi tukutane basi wiki ijayo kupitia tu kipindi chetu Maoni Yako. Kwa heri.